Niko nje ya uwanja wa Laurent Pokou. Huu ni uwanja ambao si muda sio mrefu kutokea sasa utaenda kucheza mchezo wa kwanza wa kundi F ambapo ni Morocco dhidi ya Tanzania. Lakini kabla hatujaenda katika mchezo huo, dakika chache zilizopita tumepata kuongea na malegend wa timu za taifa zilizopo kundi F, wakina Christopher Katongo ambaye alishinda AFCON mwaka 2015 akiwa na timu ya taifa ya Zambia. Lakini pia tumepata nafasi ya kuongea na mfungaji bora wa muda wote wa Tanzania, Mrisho Khalfan Ngassa, naye yuko hapa San Pedro Ivory Coast kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari, lakini kwa ajili ya kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikicheza mchezo wake wa kwanza, na naamini kwamba watafanya vizuri. Kingine usichokijua kwamba Mrisho Ngassa ana kumbukumbu nzuri na uwanja huu ambao zamani ulikuwa unaitwa San Pedro Stadium. Wakati huo alicheza chani hapa na kufanikiwa kuifunga timu ya taifa ya Ivory Coast. Huyu hapa ni Mrisho Ngassa akielezea experience yake kuhusiana na michuano ya AFCON, lakini kwa nini CAF wamemwalika kuja kuhudhuria kitu hichi? Ana kumbukumbu gani katika michuano ya CAF au michuano ya AFCON?
Mambo poa.
Habari za Ivory Coast.
Habari za vikosi nzuri.
Mashindano so far umeonaje? Kuanzia safari yako ya Dar es Salaam kuja hapa, nini ambacho umekiona kimekushangaza katika mashindano ya AFCON nje ya uwanja na hizi mechi ambazo zimechezwa?
Kwanza mashindano ni mazuri kwa sababu hayana mwenyeji, hayana mtu mdogo wala mkubwa. Hata mdogo anamfunga mkubwa na mkubwa anamfunga mdogo, na draw anafanya, kwa mashindano yako 50-50 mpaka sasa.
Na ukiangalia so far ni nchi ipi ambayo Tanzania tunaenda kucheza leo, lakini nchi ipi ambayo umeona kusema hawa wanaweza wakashangaza, ukiacha majina makubwa?
Kwa sababu bado sijaona timu zote, kwa hiyo mpaka leo Tanzania tukicheza, kwa nitapata jibu kesho pia la kujibu sana.
Ngassa, kwanza unajisikiaje kuwepo hapa na mwaliko huu ambao umeupata?
Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nashukuru Watanzania wote kwa kunipa support na kuweza kufika hapa, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, pia TFF kwa kuweza kufanikisha mimi kufika hapa, na chama cha mpira CAF kuweza kunipa fursa hii na kujua umuhimu wangu na kuweza kufika hapa Abidjan. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia naweza kushukuru kwa watu wote, na pia nimefurahi binafsi kwa sababu nimekutana na watu ambao sijawahi kukutana nao kama kina Nonda Shaban, nilikuwa nawasikia kwa sababu alipita Yanga na mimi nilipita Yanga, kwa hiyo nilikuwa nawasikia. Kwa hiyo leo nimewaona Katongo shacheza naye, tumekutana naye tena, kwa hiyo ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Okay, na wewe uko hapa, kuna kizazi cha sasa hivi kinaweza kikajiuliza Ngassa amefanya nini Afrika mpaka anapata mwaliko huu. Unaweza kukumbusha wewe, unaweza kusema ni tukio gani kubwa ambalo unafikiri uliweka alama barani Afrika?
Kwanza katika uwanja huu bahati nzuri ambao nacheza leo ni uwanja ambao niliweza kufunga goli ambao tulikuwa tunacheza na Ivory Coast mechi ya kwanza CHAN. Kwa hiyo nimeuona pia nimekumbuka, kwa hiyo nipo katika uwanja ambao nishafanyia makubwa. Kwa hiyo nadhani ni vigezo pia vya wao kuona mimi kwamba nastahili kuwa legend wa Tanzania, kwa sababu pia na goli 25 mpaka sasa ni mtu ambaye naongoza. Kwa hiyo pia nashukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa na kuwashuhudia watu ambao wananifuata kwa magoli kama Samatta na Msuva. Kwa hiyo naomba zaidi Mwenyezi Mungu aweze kujalia leo waweze kupata magoli ili waweze kufika rekodi ambayo mimi nimejiwekea.
Timu yetu ya taifa unaionaje na nafasi gani kwenye michuano hii?
Timu ya taifa ina nafasi kubwa kwa sababu siku zote mtu ambaye haimbwi ndo anaweza kufanya vizuri. Na pia Morocco wanakuja na matokeo mkononi kwa sababu waishatufunga nyumbani. Kwa hiyo wanakuja kwamba sisi hawa tunaenda kuwafunga. Hawa ni watu wetu, tunawafunga tunavyotaka. Kwa hiyo sisi Tanzania ni kuweka akili sawa, dakika 15 za mwanzo kuweza kuzitumia, lazima tupata chance kwa sababu wao watakuja kuataki kwa nguvu kwamba dakika 15 wamalize mechi. Lakini na sisi tuko mabidi tukiweka watu wawili mbele kama Simon na Samatta mbele, huku nyuma tunazuia vizuri, tunaweza kupiga counter attack na tukafanya vizuri zaidi katika mechi ya leo.
Your expectations for, can you speak English?
No.
No English?
Cup of Nations, it's an African flair, which is normally displays, to show our culture of Africa. So far, so good. I think everything is going according to the CAF's plan and according to the team's plan. I think everything is fantastic.
You won the African Cup of Nations in 2012 with Zambia, like a surprise package team.
12.
Do you see any surprise package team in this year's tournament?
Yes, I think there is some teams who show the supplies.
Like
And this one, yeah, I see Namibia doing good. I think they are playing good football. I see also Guinea. I think they are still doing good football. I see some, the island teams which normally we are easily being beaten, but now they are playing good football. So Probably I see the supply is one of the team reaching in the final, which is not supposed to be maybe in the final according to the, you know, to how they are upgrading the teams. For sure, you have the Morocco favorite, the Ivory Coast, the Senegal, the champion, but the surprise package maybe could have come.
How do you see maybe Tanzania and Zambia going forward to this tournament?
Yeah, these are rivalries. I think they are neighbors. We share common things, and some type of football is not as different as it is. But I still see that let's see how they can play the first game and judge from that time, because no one has played first game in this group. So we wait first for the first group and see how we're gonna see the team's progression.
Thank you, Katongo.
You are welcome.
You were part of golden generation of Zambia who win this trophy before. Your squad at this year, do you see they got chance to win?
Yeah, we've been preparing the team for the last three tournaments where Zambia never been to the tournament. And I think now we have players. What's important is now to come and see if they can work as a team. If you look at Namibia, they were working a team. There is no names in Namibia. And those are the things that other teams has to see what Namibia are doing. Because in African football, don't bring names. Play as a team, I think the results coming in. So I'm going to wait for my country to see if they can still play as a team, to lift the Zambian flag high.
Na ripoti AFCON kutokea San Pedro, Ivory Coast kwa nguvu kubwa ya Nala. Tuma pesa kutoka Marekani na Ulaya kuja Tanzania kiurahisi kabisa ukiwa na app ya Nala. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo.